Nyinyi mnasikia mimi naongea mambo ya umoja ya Mluhya, jamii namba 2 katika taifa la Kenya. Wakati masuala nje ya Kenya, mtu Mluhya kwa meza hakuna. Mmedanganywa kwamba kuna wajamaa wawili wanakaa pale, mnafikiri kwamba wanawasilisha masuala yenu. Hawawasilishwi. Wameandikwa kazi, wanapewa mshahara, wanafuata amri vile inasemekana. Na sisi tuko watu wengi, lakini kura yetu tunatupatupa namna hii. Watu wetu tumesema kwamba ikifika 2027 lazima kura yetu tuweke pamoja. Na mimi niko kwa mstari ya mbele kuhakikisha kwamba Mluhya ataongea na sauti moja. Jana mliona Wakisii wakionyesha umoja wao na Matiang'i. Matiang'i hakupembeleza mtu, aliwaambia kuja watu yangu, nataka kuwaongoza, kuwapeleka kwenye meza ambayo mambo yanapangiwa. Waluhya, mbona hatuwezi kujipanga? Tunapangwa kila wakati. Badala ya kujenga nyumba yetu tunatumia nyumba za watu wengine. Sasa hizi Raila ameingia kwa serikali, sisi tuko kwa serikali, tuko kwa serikali. Na watu wanasema baba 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 baba, tuko kwa serikali watu yangu. Mluhya sasa lazima ajikomboe, maana tumefikia, lazima tujiko. Mambo ya kutugawagawa, mambo ya ukabila, mambo ya maendeleo, mambo ya kutupatia kazi chafu chafu, mambo ya umaskini, tumesema tawe. Tumesemaje? Tumesemaje? Na sisi Mwenyezi Mungu amepatia Waluhya nafasi. Wamama wetu wanazaa watoto usiku na mchana, tuko wengi, si ndio? Hii laana kwamba Kenya lazima ongozwe na Mkikuyu ama Mkalenjin, mwenye anakuja kuvunja hiyo laana ni Mluhya. Watu wetu mshike vitambulisho. Tumeelewana? Siasa inapangwa. Wakati mnaona watu wengine wote kura yao wanawekwa pamoja, wako na viongozi wanawaambia weka hapa, lakini Waluhya tunapingananga tu, tunajua kupingana kupingana, alafu naumia, watu wanaenda wanakula vitu kwa niaba yetu. 2027 tumekataa, si ndio? Mimi nataka tupige tawe moja, tufanye hivi, funga mkono, funga bwana, wewe shikilia dog, funga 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 funga. Haya, mambo ya mgawanyiko, sema tu tawe, si ndio? Mgawanyiko, kunyanyaswa, watchman, uyaya, kuchimba makaburi, umaskini, yaro muko chonjo. Sasa sisi tunakuja hapa kuongea siasa, si ndio? Na watu wangu nikiita mkutano tuende sisi wote. Mambo ya kupangwa na watu wa nje inakwisha, si ndio? Tujipange kama Waluhya, tukutane kwa meza huko mbele. Kupitia kwa nyumba ya mtu mwingine tumefanya nini? Tumekataa, si ndio? Wetangula na Mudavadi ni watoto wetu, wameandikwa na Mheshimiwa Ruto, si ndio? Wacha wapate mshahara 2027 wafanye nini? Kwa masuala ya Mluhya from 2027 tunaweka line up mpya ya kujipanga sisi wenyewe, na hatuwezi kupangwa tena. Mwenyezi Mungu awabariki watu yangu, asante sana.